Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza na kuchukua hatua kubwa sana ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa cha wananjombe, kutupatia barabara ya Itoni mpaka mpakani mwa Njombe na Ludewa. Tunaambiwa sasa barabara hiyo inakwenda kuanza kujengwa kwa sababu mchakato mzima wa manunuzi umekamilika na mkataba umesainiwa. Kwa hiyo nishukuru sana kwa jambo hilo kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuongelea kuhusu uwekezaji. Tunashukuru sana serikali kuendelea kufungua milango na kuboresha mazingira ya uwekezaji. Tumeshuhudia kwamba miradi zaidi ya 300 yenye gharama ya karibu dola bilioni 8.4, tunazungumzia shilingi trilioni 18. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nipende kushauri, bado tunaomba sana serikali iendelee kupitia sheria na sera za uwekezaji ili ziweze kuendana na hali halisi. Tunadhani kwamba baadhi ya maeneo na mitazamo ya kisera inawezekana imepitwa na wakati, hasa unapoangalia miradi mikubwa ya kimkakati kama Liganga na Mchuchuma. Tuondoke kule kwenye kuangalia zaidi kodi peke yake, tuende kwenye kuangalia faida kubwa, tuangalie multiplier effect. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaliongelea Liganga na Mchuchuma kwa sababu nina uhakika tutapata nafasi hapo mbele, na kwa vile waziri mhusika ameshatuambia kwenye kamati kwamba ataongea nasi kutupa update ya swala hilo. Lakini nipende kuendelea kwa kusema kwenye eneo la kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya mbolea na imeongelewa hapa. Nipende kushukuru sana serikali kwa swala hili kwamba sasa kilio kikubwa cha Watanzania kimepata kusikika na serikali imeamua sasa kwamba tutakuwa na mfuko wa pembejeo, na katika bajeti hii wananchi watapunguziwa maumivu katika hali ya bei kupanda. Haya ni maamuzi makubwa sana na tumshukuru na kumpongeza sana rais wetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, utashi wa kisiasa katika jambo hili ulihitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Njombe ni moja ya maeneo yanayokuwa kwa haraka na takwimu zinaonyesha wazi ni mkoa ambao una mchango mkubwa sana kiuchumi na hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo 90% ya wananchi wa Njombe ni wakulima na mchango mkubwa wa pato la taifa unatoka katika kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema ili tuweze kufanikiwa zaidi katika mkoa wa Njombe tunahitaji miundombinu wezeshi kwa kiasi kikubwa. Serikali yetu imekuwa na miradi mikubwa miwili ambayo inafadhiliwa na wafadhili ya kusaidia maeneo ya kilimo kutengeneza miundombinu wezeshi. Kwa bahati mbaya sana Njombe haikuwemo katika maeneo hayo au katika miradi hiyo kwa sababu ambazo zimeelezewa kwamba ni Njombe mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Njombe mjini ni jimbo, lakini 70% ya Njombe mjini ni vijiji ambapo ndipo uzalishaji mkubwa unapotoka. Nipende kuiomba sana serikali, pamoja na kwamba hatupo kwenye miradi hii mikubwa ya kuwezesha, ya fursa za kiuchumi, ya kufungua miundombinu wezeshi, tupate fedha za kutosha, na ninawashukuru kwamba katika bajeti iliyopita tulichangia fedha za kutosha kiasi cha 1.5 bilioni kwa ajili ya maeneo vijijini. Niombe na mwaka huu tuweze kuangaliwa ili miradi ya kufungua maeneo ya vijijini na uzalishaji yanayokuza ajira kwa kiasi kikubwa yaweze kupata fedha na barabara zetu ziweze kukarabatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu tunashukuru serikali, kama nilivyosema tumeona makubwa, lakini nipende kusema bado tuna changamoto kubwa ya watumishi. Tuna tatizo la watumishi kiasi cha walimu kwa upande wa shule za msingi karibu 350. Hiyo ni gepo ambayo tunayo. Tunashukuru serikali na maamuzi ya serikali kuajiri walimu 32,000. Tuna matumaini makubwa sana nasi katika kipindi hiki tutaangaliwa kwa jicho la karibu kwa vile tuna uhitaji mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hilo lipo na kwenye afya. Tuna upungufu mkubwa wa watumishi katika afya. Lakini kwenye afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema watu wa Njombe mjini ni watu wa kujituma, ni watu wa kufanya maendeleo katika kilimo na katika kujitolea. Sisi katika mji wa Njombe tayari tulishajenga vituo vya afya kabla hata serikali haijatoa mkakati wa kuwa na kituo cha mkakati cha afya katika kila kata.
Tuna vituo ambavyo vinakuja vimeshakamilika na vinangoja vifaa tiba na watumishi. Nipende kuiomba serikali ipende kuangalia kwa karibu ili maeneo haya, vituo hivi ambavyo vimeshakamilika kwa 90% na vinangoja tu vipate vifaa tiba viweze kuangaliwa na ili huduma ziweze kumfikia mwananchi kwa karibu. Upande wa umeme tunashukuru tunaendelea na mradi wa REA, lakini nipende kusema ni vizuri serikali ikajitahidi tuweze kupata fedha za kutosha. Mradi huu ni mzuri na tunaelewa kwamba ndani ya miaka hii mitano vijiji vyote vitapata umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe realistic. Kwa spidi ambayo REA wanakwenda nayo, tunaanza kupata wasiwasi kwamba tutafanikiwa kukamilisha kupata hii miradi yote ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuongelea jambo moja kubwa ambalo wananjombe tuna wasiwasi nalo. Aliongea Mheshimiwa Chumi hapa kuhusiana na nguzo za umeme. Uchumi wa Njombe, ardhi nzima ya mji wa Njombe au mkoa wa Njombe, 30% ni miti, ambayo ndani ya miti hiyo tunatoa nguzo, na ndiyo tumesaidia nchi hii kuweza kuendelea na miradi mikubwa ya REA. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa habari tuliyosikia kwamba wenzetu wa TANESCO wanataka kuanza kuagiza nguzo kutoka nje ya nchi, jambo hili pamoja na kwamba la kibiashara, lakini halina afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, litakwenda kuongeza umaskini kwa wananchi wengi ambao tayari wameanza kujikomboa na wanajitolea na kufanya kazi kwa bidii kujenga maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, litapunguza mapato ya halmashauri zetu kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia halmashauri ya Njombe kwa mwaka tunapata kutoka katika misitu karibu bilioni 2 ambazo zinakwenda kusaidia maendeleo ya wananchi. Lakini vile vile tuna viwanda 6 ambavyo vinashughulikia nguzo, na katika muda mfupi huu viwanda vimeongezeka katika nchi ya Tanzania kwa sababu sera zimefunguka na wawekezaji wanazidi kuja, na tuna wawekezaji wa ndani hapa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya TANWAT peke yake katika miaka miwili iliyopita imelipa zaidi ya bilioni 4 kama corporate tax, lakini inaajiri wafanyakazi wengi karibu 200 na inalipa mishahara ambayo ni mizuri. Lakini katika kujiajiri kuna Watanzania wana Njombe wengi wanajiajiri katika sekta ya misitu. Nipende sana kuiomba serikali ifanye maamuzi ikizingatia kwamba katika ilani yetu ya uchaguzi tunataka kuwawezesha Watanzania waweze kujitegemea wao wenyewe, na sekta ya misitu inatoa hiyo fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda wangu umeisha,
Asante.
naunga mkono hoja. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.